Makosa haya ni kuna makosa ya hijai. Makosa ya hijai ni pale ambapo kwanza unafanya miundo mibaya ya herufi. Makosa ya hijai yanatolewa kwenye matumizi ya lugha na yanatolewa kwenye insha. Karatasi yote ya lugha. Miundo mibaya ya herufi. Badala ya kuandika chekechea, chekechea inaandikwa hivi. Unaandika cheke cheke che. Hii ndio sawa, si ndio? Hii ndio mbaya. Miundo mibaya ya herufi, samahani. Si ni miundo mibaya ya herufi? Sasa badala ya kuandika chekechea hivi, unakuja hapa unafanya nini? Unaandika vizuri. Si unaona cha zako zote ni kubwa. Hii muundo ni mbaya. Huwezi kufanya hivyo. Herufi zako zote zinapaswa kuwa, si unaona hizi ni ndogo? Ni ndogo chekechea. Sasa hapo umeandika herufi kubwa zote. Hiyo ni miundo mibaya ya herufi. Pili ni kuacha herufi katika neno. Unaacha herufi. Kwa mfano neno alafu. Hey, unapaswa kwa neno hili haliandikwi hivyo. Neno hilo huandikwa hivi. Alafu. Umesahau. Makosa haya ni kuna makosa ya hijai. Makosa ya hijai ni pale ambapo kwanza unafanya miundo mibaya ya herufi. Makosa ya hijai yanatolewa kwenye matumizi ya lugha na yanatolewa kwenye insha. Karatasi yote ya lugha. Miundo mibaya ya herufi. Badala ya kuandika chekechea, chekechea inaandikwa hivi. Unaandika cheke cheke che. Hii ndio sawa, si ndio? Hii ndio mbaya. Miundo mibaya ya herufi, samahani. Si ni miundo mibaya ya herufi? Sasa badala ya kuandika chekechea hivi, unakuja hapa unafanya nini? Unaandika vizuri. Si unaona cha zako zote ni kubwa. Hii muundo ni mbaya. Huwezi kufanya hivyo. Herufi zako zote zinapaswa kuwa, si unaona hizi ni ndogo? Ni ndogo chekechea. Sasa hapo umeandika herufi kubwa zote. Hiyo ni miundo mibaya ya herufi. Pili ni kuacha herufi katika neno. Unaacha herufi. Kwa mfano neno alafu. Hey, unapaswa kwa neno hili haliandikwi hivyo. Neno hilo huandikwa hivi. Alafu, halafu. Unapenda kuandika hivyo kwa makosa. Hayo ni makosa. Kisha ni kuongeza herufi katika neno. Pia wanafunzi wengi wanapenda kuandika neno basi, mbasi. Ni makosa, unapaswa kuandika neno basi. Haya ni makosa ya hijai. Unaandika mbasi. Pia kuna wengine wanabadilisha herufi. Unaona ameniandikia pale chabadi badala ya unacheka. Kwa hiyo sasa unacheka. Haya ni makosa ya hijai. Na wanafunzi wengi wanaandika, nilikuwa tu mfano neno moja. Pia kutolewa hapa ni kutotonesha, kutotonesha, kutotonesha herufi. Herufi i na herufi nini? J. Kule kukosa kutonesha. Unajua wengine wanaandika tu. Haya ni makosa, unapaswa kutonesha hii, kutonesha. Na usianze kuandika sufuri. Kuna wale wanaandika hivi sufuri. Haya ni makosa. Unapaswa kutonesha. Haya ni makosa hijai. Endelea. Kuna wengine wanatenganisha herufi. Sijui ni nani wanapenda kilichopigwa. Wengi sana. Sijui anaambia kilichopigwa. Haya ni makosa. Unapaswa kuandika neno moja. Kilichopigwa. Kilichopigwa. Makosa ya hijai 7. Wengine wanafupisha maneno. Kama unasahau, unakwambia uache kufupisha. Kwa mfano, kama vile wanafupisha tu, labda utashangaa. Labda. Kwanza wewe unaniandikia labda siku hizi hivi. Si hivyo? Unapenda kuandika hivyo kwa nini? Unafupisha, hayo ni makosa. Pia mahali kunapaswa kuwa na irtifaa. Badala ya kuandika ng'ombe unaandika nini? Gobe. Unasahau irtifaa, ni makosa ya hijai. Au unasahau, hata sio hivyo, matumizi mabaya ya irtifaa. Badala ya kuandika ng'ombe unaandika gobe. Umeweka irtifaa wapi? Si basi kwa hivi. Irtifaa inapaswa kuwa wapi? Baada ya ja, si ndio? Muundo ndio sawa. Kwa hivyo unaweza kuwa wengine hawaandiki hata ile irtifaa, wanaandika nini? Gobe. Haya ndio makosa ya hijai. Makosa ya sarufi. Kuna wale wanatumia viakifishi mwanzoni. Kwanza wanatumia viakifishi. Na viakifishi ni vya aina nyingi. Utashangaa wanafunzi wanaanza kuweka pale, wengine wanaweka miraba mitatu, wengine mishale, wengine kistari, wengine kitone, wengine nini? Kinyota. Haya ni makosa ya sarufi. Kabla unaanza kutumia viakifishi mwanzoni mwa sentensi, hayo ni makosa. Pili, kuna mnyambuliko mbaya. Na mnyambuliko mbaya unatumia wakati gani? Wakati unatumia maneno ambayo unaona hapo unasema ni badala ya kusema sema, unasema nini? Semako. Semako. Haya ni makosa. Unataka kusema aligonjeka. Haya ni makosa ya mnyambuliko mbaya. Amekuwa mgonjwa, aligonjeka. Ama vile amemkimbisha. Haya ni makosa ya sarufi. Huwa mimi nakupigia pale chini. Haya ni makosa. Haya ni makosa. Pia kuna wengine ya kuacha silabi, unaacha silabi katika neno. Unasema unaacha silabi katika neno. Ni silabi ama unaacha neno?
Nchini. Badala ya kuandika nchini vile inapaswa kuwa, si hivi? Nchini unaandika hivi. Si umeona umeacha silabi? Umeacha silabi. Kuna wengine ambao si kuacha silabi, wengine wanaacha nini? Wanaacha neno katika sentensi. Badala ya kuandika ugonjwa wa corona, unasema nini? Ugonjwa corona. Ugonjwa corona. Umesahau ugonjwa wa corona, umesahau. Kuna wengine pia unarudia neno. Alikula kwanza kwa, ndio maana nimetumia kwa. Watu wanarudia kwa kijiko. Alikula kwa kijiko. Au ni makosa ya sarufi. Pia kuna matumizi mabaya ya ngeli au patanisho mbaya. Kuna wale wanasema kitabu yangu. Kitabu yangu imeenda wapi? Inapaswa kwa kitabu changu. Wengine wanasema ona ng'ombe zile, ona ng'ombe zile. Haya ni makosa, inapaswa kuwa ona ng'ombe wale, ng'ombe wale. Wengine wanaona kama ni makosa. Nibebee maji, nibebee maji, nibebee maji. Haya ni makosa ya sarufi, inapaswa kuwa maji. Haya. Wameandika kwa insha. Pia kuna matumizi mabaya ya herufi kubwa. Kwa mfano, umeambiwa tunga neno lenye irabu, konsonanti, konsonanti, irabu. Tunga neno hilo. Ukiambiwa utunge kwenye mtihani, kuna mfano neno nini? Embe. Ukiandika hivi embe, utakuja kuondoa nusu. Unapaswa kuandika nini? Embe. Hivi ndio utakuwa umepata. Kwa sababu umeambiwa utunge neno, si sentensi. Neno hilo halipaswi kuanza kwa herufi kubwa. Si neno moja? Unapaswa kuanza kwa herufi ndogo na wewe umeanza kwa herufi kubwa. Hapo utakosea, ni makosa ya sarufi. Kisha kuna kuchanganya herufi kubwa na herufi ndogo. Kuna na sisi nani wanapenda kusema hiyo tulilala. Anaandika hivyo, nafikiria si makosa. Unapaswa kusema tulilala. Hii ndio sawa. Haya ni makosa. Umechanganya herufi kubwa na herufi ndogo. Pia kuna kuchanganya nyakati. Na huko unasema sana, nitaenda jana. Nitaenda jana. Unaona nitaenda jana? Unapaswa kusema nini? Nilienda jana, nilienda jana, unasema nitaenda jana. Pia kuna matumizi mabaya ya neno. Unasema alipigwa na mawe. Alipigwa na mawe. Unasema alipigwa na mawe. Unasema alipigwa na mawe. Amepigwa na mawe, makosa tupu. Unaweza kusema amepigwa kwa mawe, kwa mawe. Makosa haya naona tukikupigia sana unasema oh, mwalimu ananionea. Kuna pia matumizi mabaya ya viakifishi. Unaandika pale, tafadhali nisaidie. Alafu unaweka kiulizi, sijui unakimbia ama ni nini? Badala uandike tafadhali nisaidie. Unaandika tafadhali nisaidie. Haya ni makosa, hii ndio sawa. Umetumia viakifishi vibaya. Pia kuna kuanza sentensi kwa herufi ndogo. Kuna wale wanaanza sentensi kwa herufi ndogo na hawaweki kutoweka kitone pale mwishoni. Kila sentensi, hasa karatasi ya pili, lazima uweke kitone pale mwishoni mwa sentensi. Na kuna kuchanganya nafsi. Wengine wanasema wao tunaenda kusoma, wao tunaenda kusoma, badala ya kusema nini? Wao tunaenda kusoma, unasema nini? Sisi tunaenda au unasema wao wanaenda kusoma. Pia kuna miundo mibaya ya viakifishi, alama za dukuduku. Unaweka ngapi? Wanafunzi wanaweka kwanza kaisha, unashangaa. Au ninaniambia vizuri, alama za kuuliza uweke kitone vizuri pale chini, kama ni kihisishi au kuna wale ambao wanapenda mviringo. Haya ni makosa ya sarufi. Eka mviringo hapo uone makosa. Unapaswa kuweka nini? Kitone kwa alama ya uwakifishaji pale chini.